Efeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10. Tunapokuwa tumeokoka, kuna jambo ambalo tunakuwa hatulielewi. Mimi ndio maana nataka leo niwaambie jambo hili. Tunapiganaga na maadui zetu watatu, na hizo nguvu zinapatikana kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu pate kuweza kupingana na hila za shetani. 12 ndio naitaka. Inasema hivi: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Naomba nifungue akili yako ujue how serious it is. Vita vyetu, Mtume Paulo alikuwa anawaandikia kanisa la Efeso, ambapo alikuwa amehubiri Injili, akaondoka akaacha kanisa kubwa linaendelea. Sasa baada ya kuwa yuko kule gerezani, akawaandikia hawa watu ujumbe huo, barua wa Efeso, anawaambia jamani, sikizeni niwaambie, kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama. Kwa maana hiyo, kumbe sisi vita vyetu vya roho hatushindani na mwanadamu. Ukiona ndugu yako amekusemea habari za uongo, usimchukie yeye. Yeye ni damu na nyama, na sisi vita vyetu sio juu ya damu na nyama. Vita vyetu sisi, cha kwanza ni hichi hapa, mwanangu, huwa tunashindana na falme na mamlaka. Falme na mamlaka. Mamlaka, unajua kuna mamlaka ya mapato Tanzania, kuna mamlaka ya bandari. Ina maana mzee wangu ni ofisi ambayo ina mkurugenzi mkuu, ina wakuu wa idara, ina wafagiaji, ina madereva na watu wana magari. Kwa hiyo kumbe tunapokuwa tumeokoka hatushindani na watu kwa kupigana kwa damu na nyama. Sisi tunashindana na falme na mamlaka. Falme na mamlaka, nimekuambia ukisikia mamlaka ya mapato Tanzania ni ofisi fulani hivi limejaa wafanyakazi, lina watu wengi, na ukisikia falme tunaona li ufalme fulani hivi pap, huyo ndio tunaishindana naye sisi wa kwanza. Wewe unalala hauombi, usome neno la Mungu, basi ujue unaishindana naye, unashindana na falme na mamlaka. Sikutishi, huo ndio ukweli. Kwa hiyo tuliokoka waga tunachukua vitu vingine very simple tu, tunajua kwamba tuko, sitaenda kanisani, nitaimba, nitaondoka. Hatujui tunashindana na nani. My friend, nataka uamke leo ujue tunashindana na falme na mamlaka. Ya pili, tunashindana na wakuu wa giza hili. Hey, umeshasikia mkuu wa majeshi? Mkuu wa jeshi la polisi umeshasikia? Akipita na ving'waro na ving'waro. Yaani mkuu wa majeshi ana masaluti, ana manyota na manini. Yaani huyo ndio. Sasa sisi vita vyetu tunashindana na wakuu wa giza hili. Adui yetu watatu tunashindana naye, jeshi la mapepo wabaya. Ukitaka kupata picha nzuri, siku tunaazimisha miaka 60 ya nchi, majeshi pale uwanja wa Taifa waga yanakwenda piu, yameshika piu, yanaruka pi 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 pi, wanatembea, wanapita, wanaenda, wamevaa sare, wanatoa. Hayo ni majeshi. Ndio sisi tuliookoka katika ulimwengu wa roho, hao ndio adui zetu. Haya, wewe uko peke yako baba, hauombi, hausomi neno, utagaragara kwenye dhambi kila siku. Utakuwa Mkristo wa kawaida kwa sababu unashindana na majitu ambayo kwenye ulimwengu wa roho ni hayo makubwa. Na wewe maskini, kwa sababu ufahamu, usiku ukifika njoo Bible study, bwana leo mimi nimechoka, niko kwenye michongo. Soma Biblia basi, mimi siwezi. Kumbe ukirudi pa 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 pa. Na anafurahi sana kuona tuna Wakristo ambaye wanapenda vitu virahisi. Alisema hapa Bishop. Vitu vigumu, tunataka vitu vile very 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 ambayo tu kirahisi, umeamka umevika. Leo naomba nifungue masikio yenu kama mlikuwa mnajua na mjue kabisa unashindana wewe na falme na mamlaka, unashindana na wakuu wa giza hili, unashindana na majeshi ya mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni kwa namna gani wokovu wetu ni serious. Sio vitu vya mchezo. Kwa maana hiyo kama tunashindana na hao, sisi tukoje? Sasa Mtume Paulo ili kuwasaidia watu wa Efeso akawaambia, sasa sikilizeni niwaambieni, hata kama tunashindana na hivyo vikubwa vikubwa vikubwa, lakini tuvae silaha za Mungu zitaweza kutusaidia. Kuna mtu ananielewa? Sema amina. Maadui zetu nimesema wangapi? Watatu. Falme na mamlaka. Kwa hiyo kama wewe ni Mkristo ambaye hauombi, hausomi neno la Mungu, utapigwa ngwara kila siku. Hauhudhurii kwenye ibada, huji kanisani, ukija kanisani unasinzia, hauchezi, utapigwa ngwara. Falme na mamlaka, lakini wakuu wa giza hili na majeshi ya mapepo wabaya. Kwa sababu hiyo sasa anatuambia twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Mstari wa 14 anasema hivi, basi simameni bali mmejifunga kweli viunoni mwenu.
Wale maadui watatu niliwasema, ukitaka ushinde, silaha ya kwanza jifunge kweli kiunoni mwako. Kwa hiyo andika, silaha ya kwanza ni kweli. Na Mtume Paulo wakati anaandika hivi alikuwa anawaandikia Waefeso akiwa na picha ya askari wa Kirumi. Askari wa Kirumi alikuwa anafunga mkanda mkubwa hapa kiunoni, ule mkanda kama wale watu ambao wananyanyua chuma, wanafungaga mikanda yao hapa pap, ili waweze kupata balance. Anapoinama hivi kunyanyua chuma pap, uti wa mgongo usifanye shida na tumbo likafanya, akaendelea vizuri. Kwa hiyo ukitaka kupigana vizuri vita na hawa maadui watatu, cha kwanza, silaha ya kwanza, lazima ufunge kweli kwenye kiuno cha kwako. Kweli ni nini? Kweli ni taarifa sahihi juu ya Mungu, Yesu na Roho Mtakatifu. Sasa napiganaje au kweli inakuwaje silaha? Shetani anakuja hivi, wewe umekaa kanisani muda mrefu, umechelewa kuolewa, siku zinakwenda, tafuta mtu wa kuzaa naye uzae naye, kwa sababu umri wako unakwenda unachelewa. Sasa mshale umeletewa, umejifunga kweli kweli, una taarifa sahihi juu ya Mungu. Mungu anasemaje? Taarifa sahihi inasema hivi, kwa Mungu hakuna kuchelewa wala hakuna, kwa Mungu taarifa sahihi, hakuna lisilowezekana. Kwa taarifa sahihi ya Mungu kwamba Mungu anajua anachotuwazia sisi, anatuwazia mambo mema siku zote. Sasa hiyo ni taarifa sahihi uliyokuwa nayo ambayo ndio kweli umejifunga. Shetani anapokuja kukwambia kwamba nenda ukazini tu, achana na habari za kuolewa, katafute mtu, umri wako umekwenda, akusaidie upate mtoto. Wewe una kweli, unajua kwamba kwa Mungu hakuna kuchelewa. Kwa maana hiyo siendi kinyume na Mungu, nitakaa kwa Mungu kwa sababu nina taarifa sahihi. Na taarifa sahihi naipata wapi? Alisema mtumishi wa Mungu, nimefurahi sana Bishop Masanja, bora nimekuja kanisa la sawa. Akasema hivi, naomba nisiseme ambavyo vilisema vingine, wanaweza wakawa wananikoti watu wengine kule vibaya, lakini hatuna njia za rahisi rahisi ili uweze kufanikiwa. Kufanikiwa, fungua Biblia, pata muda wako mwenyewe, soma Biblia, alafu msikilize Mungu anasema nini juu ya kwako, alafu uweze kutembea vizuri. Hatuna njia za mkato. Wabongo tunapenda njia rahisi sana kwamba utafanikiwa. Ndio, chukua hirizi iweke hapa, ukishaiweka hapa, alafu ukienda ukiamka utakuta hela imekaa pa. Hakuna hiyo biashara. Hakuna. Au unataka, hutaki kuomba, hutaki kusoma neno la Mungu, alafu unataka ufanikiwe katika roho, ukifika rokaba rekete rakata, hakuna, hakuna, hakuna cha kufanya. Chukua muda wako, soma neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Ukisoma neno la Mungu, hiyo kweli ikae kwako. Ukikutana na mshale, umefunga kweli kiunoni mwako. Waibrania 12 mstari wa kwanza. Sikiliza kweli inavyosema. Nimesema kweli ni taarifa sahihi juu ya Mungu. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ituzingayo kwa upesi. Kweli iko hapa mwanawane. Kuna watu ambaye kuongopa, yani hakuna hata sababu ya kuongopa. Uko wapi? Niko mataa ya Moroko, wakati hayuko mataa ya Moroko, bado yuko nyumbani. Hii ni dhambi mzingayo kwa haraka. Mwongo. Tumeombewa hapa kuhusu fungu la 10 na tumezaliwa. Yaani unapata mpunga wako shilingi 300,000, milioni 3. Hivi kweli mafundisho yale yanakuja kwamba aha, kutoa fungu la 10 bwana unamfaidisha Masanja, usitoe fungu la 10 unakimbia. Lakini mstari wa 12, sura ya 12 mstari wa kwanza inaonyesha kwamba kweli kuna dhambi zituzingazo kwa upesi, si ndio? Ile ndio kweli. Sasa kama nikivaa kweli ili niweze kushindana siku za uovu, ni pale ambapo mafundisho potofu yanakuja kwangu kwamba bwana sikiliza, kutoa fungu la 10 sio, hakuna, ni mambo ya agano la kale. Una taarifa sahihi ya kwamba dhambi nizingayo kwa haraka, mimi ni mchoyo, kumtolea Mungu fungu la 10 hapana. Kwa hiyo nitabeba yale mafundisho niweze kuendelea mbele. Kwa hiyo wapendwa wangu wa Feel Free Church, tukitaka kupigana vizuri, silaha ya kwanza kweli. Kweli tunaipata wapi? Tusome Biblia, hakuna njia za mkato. Mchungaji hawezi kusomea Biblia akaja akasoma mstari mmoja, hapana. Lazima upate mwenyewe nafasi ya kusoma Biblia ili kweli uijue, wakati wa uovu uweze kushindana vizuri, kwa sababu mamlaka na mafalme, wakuu wa giza hili, jeshi la mapepo wabaya hawalali, wanatamani wakukamate wewe, wakurudishe nyuma. Ukisema nampenda Yesu, unataka kusoma Biblia tu, wamekuja, unaanza kusikia usingizi. Ukitaka kusoma Biblia, Biblia haina mvuto kabisa, unaweza usisome na ukaitupa kule. Ni kwa sababu wanataka waturudishe nyuma. Jehanamu pajae, mbinguni pawe pana watu wachache. Kwa sababu gani? Kuna vita kati ya mwili wetu sisi na nafsi zetu. Ili kushinda na kuishi vizuri, lazima tufunge kweli kwenye viuno vyetu. Silaha ya kwanza ni kweli.
Tuendelee. Mstari wa 14, kuvaa dirii ya haki kifuani. Kwa hiyo silaha ya pili ni haki. Nafundisha vita vya kiroho uweze kupigana vipi. Waefeso 4 mstari wa 14, dirii ya haki kifuani. Kiingereza inasema breastplate. Breastplate walikuwa wanavaa maaskari wa Kirumi, na wanavaa hapa kwa sababu gani? Kama wako vitani, ikitupwa mkuki hapa kwenye kifua kuna moyo, kuna mapafu, ambapo ukichomwa, ukipigwa risasi unakufa mapema kwa sababu kuna moyo. Kwa hiyo haki ikafananishwa kama hiyo ya kuzuia hapa kwenye kifua. Kwa hiyo andika, haki ni kutendea kazi ile kweli unayojua. Kweli nilisema ni taarifa sahihi juu ya Mungu, Yesu na Roho Mtakatifu. Haki ni kutendea kazi unachokijua. Bwana asifiwe sana. Nimepita barabarani, nimeshikwa na mtu ambaye anahusika kunishika, na kweli amenishika. Jackson, usilale bana. Akinikuta nakosa nachotaka, sio kama mnanielewa, naongea kwa codes jamani, kwa sababu tuko live. Mnanielewa kanisa? Niko sehemu nataka vitu vyangu viende, kwa hiyo inabidi niongeze kitu kwa mtu ili anisaidie. Na mimi nimeokoka, najua katika vita vya kiroho napigana na falme na mamlaka, majeshi ya mapepo mabaya pamoja na wakuu wa giza hili, na nina kweli nimefunga kiunoni mwangu ambaye nasema kutoa rushwa ni dhambi. Hiyo ni kweli naijua, si ndio? Sasa kweli nimefanya makosa na mtu mmoja ananiambia nifanye ninachokifanya, kwa sababu ninajua kweli kuitendea kazi ile kweli, huyu mtu simpi. Kwa hiyo mimi nimekuwa mwenye haki kwa sababu natendea kazi kweli niliyokuwa naijua na sitoi, kwa hiyo nimebaki na haki. Kwa hiyo silaha nyingine sisi kama wapendwa tunatakiwa tuvae hapa, lazima tuvae dirii ya haki. Dirii ya haki na maana tunafanya matendo ya vitu tunavyovijua. Kanisani siku hizi tuna shida kidogo, kuna boyfriend na girlfriend. Sasa msichana kaka akikufuata akwambia mimi nakupenda, nataka nikuchumbie na naomba Mungu, najua tu kabisa itakuwa vizuri, anasema sawa. Lakini nyuma yake anachotaka sio tu kukuchumbia, anatamani angalau mjuane. Naongea kwa codes. Sasa na wewe dada, kwa sababu unajua kweli, kweli inasema kwamba nini? Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 9 mpaka 11, msidanganyike, washerati hawataurithi ufalme wa Mungu. Hiyo ni kweli ambayo unajua umejifunga hapa pap. Anayekuja kuja kukufuata akwambia nataka kukuchumbia, lakini nyuma na kitu anataka mjuane, na unajua kwamba nikifanya uasherati siwezi kuurithi uzima wa milele. Kwa hiyo usipofanya wewe ni mwenye haki, umevaa haki kwenye kifua cha kwako. Haya mafundisho waga hayana ladha sana, lakini ni ukweli ambao unaweza kutusaidia sana. Tukitoka hapa tunaelewa, si ndio? Tunajua tunapigana na nani. Hatutembei tu ovyo ovyo. Hata kama nchi inaondoka kwenda kupigana sehemu na nchi, lazima imjue adui yake ni nani, watengeneze mikakati, wajue namna gani tunakwenda. Na sisi katika wokovu wetu, sisi ni watu wa rohoni. Kama sisi ni watu wa rohoni, kupigana kwetu kuko rohoni. Tunapigana na kina nani rohoni? Nimewaambia falme na mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya. Tunashindaje hizo vita? Lazima tuvae silaha. Silaha ya kwanza kweli, silaha ya pili haki. Nimefurahi ile programu ya Jumamosi ya kwenda kuhubiria. Bonge la silaha. Bonge la silaha. Mstari wa 15 unasema hivi, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Kumbe utayari wa kupeleka injili ni silaha yetu ya tatu. Kila unayekutana naye ukimwambia habari za Yesu Kristo, ngoja hapa mtanielewa vizuri. Mbona mtanielewa vizuri sana? Mbona mtanielewa vizuri? Niangalieni vizuri, msiandike, niangalieni mimi babu yenu vizuri, mnielewe hapa nachotaka kukiongea. Kama kuna mtu anasinzia, mwambie muangalie mchungaji uelewe vizuri. Tumeshindwa kujua kwamba kuhubiri injili ni silaha. Ukifika kazini, ukifika kwenye biashara, ukifika mahali popote, wewe jitambulishe tu. Mimi naitwa Emmanuel Mgaya, nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi naitwa Monica Masanja, nimeokoka na mpenda Yesu. Umefika sehemu ya kazi mwanzoni, ukajitambulisha kwamba unampenda Yesu, umeokoka, umehubiri, hatakaye kutongoza hakuna. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo kuhubiri injili ni bonge la silaha, bonge la silaha, bonge la silaha. Kwa wale kina kaka, ukikutana na dada ukamwambia Yesu anakupenda, mpe Yesu maisha yako, utamtongoza kesho yake. Unaanzia wapi? Kwa sababu tayari ile silaha umeshajifanya nini? Umejizuia nayo mwanawane. Kwa hiyo unatembea raha vizuri. Kwa hiyo kuwekewa miguu ya utayari kuhubiri injili, tuwaambie watu habari za Yesu mahali popote tunaokutana nao. Hiyo umejitengenezea silaha, hakuna kidudu mtu kitakachokufuata na kinzi. Tunafanyaga dhambi kwa sababu umeokoka, umefika sehemu umejikausha, yani kabisa ni bora hata sisi tunaonekana onekana huko angalau inaweza, lakini kuna wengine ambaye hatuonekani, hatujulikani. Mwe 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 mwe. Yaani ukifika sehemu mwanangu umeuchuna, hawajui kama umeokoka. Alafu sasa tumesema hivi, shetani nitapata siku nyingine muda nitakuja kufundisha. Naweza nisihubiri sana, mimi naweza nikafundisha. Vita yetu tunapiganaga kwenye akili.
Kwa hiyo akili ni uwanja wa vita. Sasa silaha hii ya utayari wa kuambia habari za Yesu Kristo watu hauna, na wewe umeokoka na ujue maadui zako ni kina nani. Unafika sehemu mpya alafu umeuchuna kidogo, unamuona dada kama unamuelewa, na ukiangalia round hakuna mtu ambaye anajua umeokoka. Ukifuatilia hizi silaha zote kweli, dirii ya haki na zingine nitasema chepeo ya wokovu na imani, zote zinakukinga wewe na adui. Yaani hizi silaha zingine zote zinakukinga na adui, lakini neno la Mungu ni upanga ambao sasa upanga ile ni silaha umepewa wewe ya kuchinja nayo mtu. Hawajanielewa. Neno la Mungu ni silaha ambayo unaishika mwenyewe sasa. Kama una neno la Mungu, mtu anakuja kwako anakwambia hivi, unamwambia hapana, neno la Mungu linasema hivi. Kwa hiyo neno la Mungu ni silaha ya utayari wa kuambia watu habari neno la Mungu. Ni silaha, bonge la silaha ambalo wewe mwenyewe ndio unamkili nalo enemy. Pa! Naweza nikashinda kwenye Instagram asubuhi mpaka jioni, naangalia likes, naangalia kitu gani nani kafanya, niambie nishike Biblia nisome. Nikiamka tu na ndio ninavyofanya wote. Nisikilizeni, niangalieni vizuri. Ukiamka tu mwanawane, cha kwanza hata kabla hujaomba simu, unaangalia password ta ta ta, uko kwenye Instagram pia, umeenda kwenye WhatsApp pia, unaangalia nani kakwambia, nani kakwambia, nakwambia ya kwanza ya pili, ya kwanza ya pili, imekwisha hiyo. Lakini chukua Biblia ambayo unayo kwenye simu yako, weka kitako, soma kurasa moja. Waefeso 10 mstari wa 16, silaha yetu ya nne, imani. Imani inasemaje? Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, bayana na mambo yasiyoonekana. Mstari wa 16 anasema zaidi ya yote mkivaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto wa yule mwovu. Imani ni zima moto, na kinachozima moto bwanangu, achana nacho, wala hata usiweze kugombana na chenyewe. Kwa hiyo watu wa Mungu, imani pia ni silaha. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Haleluya, haleluya. Kama leo niko nyumbani, maisha yangu sio poa, sina kazi, nimefundishwa kwenda kwenye biashara kilimo, nikajifunze na nikaone ninachokuwa nacho moyoni kwamba namjua Yesu Kristo, nipo kanisani, poa, leo siko sawa, lakini nina imani miaka mitatu, miaka minne ijayo, kwa sababu mambo ambayo siyaoni na na uhakika yatatokea, na mimi nitatoboa tu. Akija mtu anishawishi kwa kitu kingine, kwa sababu imani ni silaha ambayo inanifanya mimi mishale ya mwovu ikitupwa pyap, ikitupwa pyap, ikitupwa pyap, unajua come on, bado naendelea mbele sasa. Mtu akaja akaniambia, we Harris, mimi hata sikuelewi. Tena nikwambie, anayekuja kusema hivyo ni mtu ambaye yuko kanisani. Anakwambia, mtumishi wa Mungu, mimi mbona naona kama kanisa halikui vile. Kwani shida ni nini? Huo ni bunge la mshale wa moto kwa mchungaji. Pa! Sasa kwa maneno kama mshirika anaona kanisa halikui, manake ananiambia nini? Mimi kuna shida kwenye maisha ya kwangu, au kuna tatizo kwenye maisha ya kwangu. Kwani ananionaje? Kuna dhambi nilifanya sehemu? Au basi bora niache tu kanisa, nianze kutengeneza semina tu, natembea huko miguuni, natembea natembea. Huo ni mshale wa moto umetumwa tena na mtu wa karibu pia. Lakini imani ambayo sasa ni ngao mimi ya kuzuia mshale, najua, sikiliza nikwambie, imani yangu mimi nina uhakika kwamba kama Bwana ameniita, kuna siku congregation, kusanyiko litakuwa, kwa sababu kanisa ni mchakato. Silaha yetu ya tano iko Waefeso 6 mstari wa 17, ni wokovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu. Luka 2 mstari wa 30, kwa kuwa macho yangu yameona wokovu wako uko umeweka tayari machoni pa watu wote. Kwa hiyo kama upo kanisani haujaokoka, hautoboi. Kuna watu tunakuja kanisani tutaimba ye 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 ye, tutatoa sadaka ye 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 ye, tutahudumu, lakini hatujaokoka. Na ukitaka kujua mtu hajaokoka, mpe change. Chukua 10,000 baba, kanunue vitu, alafu utaniambia. Anarudi anakuambia, baba sikiliza nikwambie, mimi nimenunua vitu vya 6,000, kumbe kanunua vitu vya 2,000. Watu wengi tuko kanisani lakini hatujaokoka. Watu wengi tuko kanisani kwa lakini tunajua tunaweza tukaimba tu, tunaweza tukaimba, lakini hatujampa Yesu Kristo maisha yetu kwa kama Bwana na Mwokozi wetu. Na kwa nini? Tunajua kwa matendo ya kwetu tunayofanya. Tukisikia habari za uongo tunazibeba ili tunaanza kuzisambaza. Umeokokaje wewe? Aliyeokoka anajua vita yake iko wapi. Akisikia habari ya uongo anajua aliyesema habari ya uongo sio yeye. Mimi naangalia nguvu iliyoko nyuma yake, mimi nadili na ile nguvu iliyoko nyuma yake kwa sababu nimeokoka. Bwana asifiwe sana.
Mimi nikimwona nimeokoka, nikimwona dada kanisani nitamuombea au nitapita kwa mchungaji nifanye nipate process zote vizuri, nimchukue niendelee, lakini sitataka nimuite nyumbani kwangu nifanye naye uasherati na niko kanisani sijaokoka. Na kama hujaokoka huwezi kupigana na shetani, atakugaragaza kila inapoitwa leo. Na ndio Mtume Paulo akawa amewaambia watu wa kanisa la Efeso, sikilizeni niwaambieni, wokovu, chepeo ya wokovu mwenayo ni silaha ya kuwasaidia muweze kupigana na shetani vizuri. Nyanyua mkono wako juu mmoja. Sema, Bwana Yesu, nimeamua kukufuata, sio kwa maneno, kwa vitendo. Mimi namkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu, na ninaamini kwenye moyo wangu kwamba alikufa akafufuka kwa wafu na yuko juu mbinguni mkono wa kuume Baba. Amen. Kwa hiyo kama kuna mtu alikuwa mokokesha, nimemaliza habari. Silaha yangu ya sita au iliyoandikwa ya sita, kama unaweza kuandika, andika upanga wa Roho, ambayo pia ni neno la Mungu. Imejirudia mara mbili. Utayari wa kupeleka Injili, lakini silaha hii hapa imekuja, Efeso 6 mstari wa 17, upanga wa Roho ambaye ni neno la Mungu. Na nikasema upanga ni silaha ya maangamizi. Upanga unahusika kukata, kuchinja. Na nikakwambia mapema kwamba silaha kama mkanda kweli, dirii haki, utayari viatu, ngao imani, helmet ni wokovu. Hapo napita tu. Kwa hiyo kwa sasa hivi niko sita, upanga wa Roho. Upanga wa Roho ambaye ni neno la Mungu. Na hii nilieleza vizuri zaidi. Nikasema kwamba ukitaka kumchinja shetani na watu wake, neno la Mungu lazima liwe ni kipaumbele cha kwako. Narudia, ukitaka kuishi maisha ya kitakatifu, maisha ya Kikristo, maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ambayo huogopi, maisha ambayo unajua wewe ni wa rohoni, lazima neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Na neno la Mungu linakaaje kwa wingi ndani yako? Usiwe Mkristo ambaye husomi neno la Mungu. Lazima usome neno la Mungu, hakuna kona kona. Tucheze, tuimbe, tutafurahi, neno la Mungu lazima tusome. Na kwa kusoma neno la Mungu litatusaidia kuishi vizuri zaidi. Na mtu yoyote ambaye anasoma neno la Mungu hatikiswi. Na Biblia inasema kwamba hivi, asikiaye maneno yangu na kuyatenda au kuyafanya anafananishwa na mtu ambaye amejenga nyumba yake juu ya mwamba. Dhoruba na mvua zinapokuja hatikisiki. Dhoruba ina maana ugumu wa maisha, maneno, kukosa kazi, biashara kudorora na vitu vingine vyote. Kwa mtu ambaye ameshika neno la Mungu, vile vitu vyote vikija kwake na kama anatendea kazi, hawezi kupata shida. Lakini leo tuna Wakristo wa mchongo. Sema amina. Wakristo wa mchongo ni hawa. Amekuja leo kanisani, yuko Feel Free Church. Anasema kabisa, jamani, Bwana asifiwe. Huu kweli ni mwaka wa kutajirishwa. Nimekanyaga mahali hapa na Bwana anafanya jambo. Semeni amina. Pokea na wewe kwa jina la Yesu. Bwana na akutajirishe na akupe vitu vizuri kwenye maisha yako kama alivyonionekania mimi, kwa jina la Yesu aonekane na wewe. Wakristo wa mchongo ni hawa. Mimi nimekuja, nimehamia kanisani kwa mama Bishop Monica na lakini nimekuja Bishop, nilikuwa naishi na mke wangu tumeachana. Je, unaweza ukanifungisha ndoa? Bishop anakuambia tukatengeneze kwanza kule, tuangalie kule. Mkristo wa mchongo ni huyu. Fulani nimesikia unafanya 1 2 3 4 5. Mimi kama mchungaji sitaki kitu hiki ukifanya, na nakuonya leo ni mara yako ya mwisho. Sawa baba, Jumapili ya pili kanisani haji. Mmeanza kunielewa eh? Mimi naimba, mimi kiongozi wa praise, mimi naimba praise, naimba praise, naimba praise. Sasa nyinyi waimba praise, tunamkesha wa maombi, tunaomba mje tuombe pamoja, halafu tumtumikie Mungu pamoja. Ah bwana, mimi niko busy, mimi kwenye maombi sije, kwenye mazoezi ya kuimba nitakuwepo. Basi nimesema hivi, kama huji kwenye mkesha hauimbi sifa, sawa. Na hama na kanisa, nahamia kwa Pastor Harris. Mkristo wa kweli anaonywa, anapigwa makonzi na bado anabaki. Nimekosea, si ndio? Baba wangu wa kiroho aniite, aniambie, Harris umekosea. Hii ni dhambi, hutakiwi kufanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Na kwa sababu nampenda Yesu na niko chini ya mafuta, bado nanyenyekea, namwambia ndiyo baba, nitajifunza baba, nipe adhabu, nitafanya nia yangu nikae sawa. Sisi kizazi chetu baba, hatutapakana mafuta. Ukifanya vizuri tutakupigia makofi. Wa, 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 wa. Ukifanya makosa mzee, tukuite tukwambie ili ulilofanya ni Sawa. Kibibilia halipo, na kama halipo na kutenga. Neno la Mungu kama unasoma unajua kukemewa ni sehemu ya neno la Mungu. Silaha ya saba, maombi. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, ombeni bila kukoma. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 unasemaje? Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba msiondoke hapa mpaka muweze kuisubiri ile ahadi ya Roho Mtakatifu ambaye atawapatia nguvu ili muwe mashahidi wangu. Kuanzia wapi jamani? Yerusalemu, alafu wapi? Nisaidieni, alafu wapi? Basi weka hiyo Matendo ya Mitume 1:8, watasoma huko, haina shida. Nataka kuconnectisha hapa. Silaha ya saba ni maombi. Na maombi ni haya, wapendwa wa kanisa la Feel Free Church kwa Bishop Emmanuel pamoja na Monica Mgaya. Maombi sio lazima nisubiri nije kwenye maombi ndiyo niombe. Maombi nayo yazungumza ukiwa kazini, omba. Ukiwa shuleni, omba. Mungu akubariki sana. Kwenye biashara yako, omba. Ukiwa kazini, yani mimi niwaambieni, napanda basi kutoka Gongo la Mboto mpaka wapi panaitwa? Mawasiliano. Hakuna hata pepo limelipuka kwenye basi. Mwanangu wote nilioingia ni mwakuta wame relax tu wako. Ndio anapiga na stories zingine, hey yeah yeah. Hey yeah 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 yeah. Na mimi niko pale yeah yeah yeah. Halafu nimeokoka na nina silaha saba. Ni kwa sababu maisha yetu hayana maombi. Na nimesema maombi, usisubiri mpaka tukae, tutakuja hapa tutaomba, it's okay. Lakini nikiwa nyumbani raba, kama sina shughuli ya kufanya au kama nafanya shughuli ambazo najua siwezi nikaangusha kitu, re ka ta sa sha rababa sekeke rabababo rante seshe kakatososha berileisa. Hata sio lazima nipige kelele, naweza nikawa nimekaa kwenye basi alafu niko alafu nasikia unamwangalia tunaambia aha, tumekaa kwenye nyumba zimejaa mapepo hata hayalipukaki, hatuna muda wa maombi. Tunatembea na watu wana shida kabisa, hawaponi, hawafunguliwi kwa sababu moja, hatuna maombi. Silaha ya mwisho. Tunakaa kazini na watu kabisa kabisa kabisa, wapo wamejikausha hivi, lakini unatakiwa ukifika kazini mzee, kama kila wakati uko re ka karababa sekenterela, uko peke yangu rame, ukikutana na mtu anakuambia nini? Kwani ni mimi? Sio mimi. Naambia okay, kwani kuna shida gani mwanangu? Njoo. Kimya kimya kwenye corridor, mtu kaanguka, unaondoka zako. Mbona kina Petro walikuwa wakifika tu vivuli vinafanya nini? Vinaponya watu, sharp wanaondoka. Kwenye lango amefika akamwambia, hey, kiwete, hatuna fedha, hatuna dhahabu, jina la Yesu tuliokuwa nalo. Ni kwa sababu walikuwa ni Wakristo wanajiungamanisha na maombi kila inapoitwa leo. Wakiamka asubuhi, raka tasashikike, mchana rababobo sheke tandaraba raka, kwa sababu duniani sisi ni wapitaji, tutatafuta hela tutakuwa nazo, it's okay, lakini sisi ni watu wa rohoni, vita vyetu viko rohoni, lazima tuwe wa rohoni kila wakati. Ni maombi yangu Mungu akusaidie kuziona zile silaha saba. Tukijua silaha saba, tutakuwa tunatembea kifua mbele, tunajua tunayepigana naye na nini cha kujihami. Hatuwezi kuogopa paka wanalia usiku na tumeokoka, haiwezekani, kwa sababu tuna silaha yetu sisi ya maombi, na maombi yetu sisi hayana muda. Naweza nikaomba wakati wowote tu, naweza nikafunga siku yoyote tu, halafu nikawa natembea huko na niko nanena kwa lugha, naendelea vizuri, na ninayekutana naye namwambia yes I love you, nakupenda, na Yesu pia anakupenda. Lakini roho kata rabababa shenderebe rakateseshe kakotekeka rande rakote saba reketasa rabababo shende. Wakija ndugu wakisimama, wao unapiga mitama katika ulimwengu wa roho. Wakija maadui wakisimama, tunapiga kwenye ulimwengu wa roho. Umasikini ukija, tunaupiga ulimwengu wa roho. Hata aje nani, unapiga ulimwengu wa roho. Kuanzia leo tembea kifua mbele, ukijua una maadui watatu unaopigana nao, na wale maadui wamejipanga. Falme na mamlaka sio kazi ndogo. Haleluya, haleluya. Wakuu wa majeshi sio kazi ndogo. Majeshi ya mapepo wachafu sio kazi ndogo, ni kazi kubwa. Lakini tunajua kwamba yes, wako wengi wanapigana, wanahakikisha na magari, lakini na sisi tuna silaha zetu. Nina kweli, nina haki, nina wokovu, nina imani, nina viatu vya utayari kwa ajili ya Yesu, nina upanga wa Roho Mtakatifu ambaye ni neno la Mungu. Haleluya. Upanga wa Roho Mtakatifu ambaye ni neno la Mungu. Mimi nafanya kazi kwenye taasisi kubwa mnajeje, lakini taasisi yote najua tu mimi nimeokoka. Mimi na jina langu la kwanza walishagafuta. Siitwage jina langu la kwanza. Kila ukikatiza mchungaji, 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 ile hata kufanya dhambi inanizuia.
Wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika Unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe, ndivyo ulivyo,
Tuimbe wote. Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi.
wewe
Nyanyua mikono yako juu niombe.
Bwana Yesu,
Unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe.
unavifinyanga tena, tena tena.
Asante Bwana kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana kama mbegu litakuwa. Asante Kristo kwa ajili ya madhabahu hii. Mtumishi wa Mungu Bishop Masanja na mama na viongozi wote, Bwana umewapa dhamana kubwa ya kuhakikisha wanatengeneza wanafunzi wako hapa duniani. Hata siku Kristo unapokuja kunyakua kanisa, wasiwe kuwa na lawama kwa sababu wametoa kila kitu, wamefundisha kwa utukufu wa jina lako. Baba, bariki kanisa hili, bariki kila mmoja Kristo, baraka za mwilini na rohoni. Baba, utupe hamu ya kujifunza maneno yako, utupe hamu ya kufanya vitu vya kiroho, ili Kristo Yesu tukuzalie matunda kwa utukufu wa jina lako. Kweli, haki, wokovu, imani, utayari, upanga wa Roho na maombi vitakuwa kwetu daima, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Makofi kwa Yesu, tuseme amen.